Amen. Yeah, just greet your neighbor. Msalimie ukimwambia karibu kwa ibada hii ya leo katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya afya na uzima ambayo ametupatia. Mimi pia ninashukuru Mungu kwa neema hii na kibali ya kusimama mbele yenu ili tuweze kujifundisha pamoja neno ambalo Mungu anaenda kutuzungumzia asubuhi ya leo. The theme of the word today, we are just going to study about our hearts, the deceitfulness of the heart. Tutaangalia katika kitabu cha Jeremiah mlango wa 17 mstari wa 9 kuendelea. Okay, let's go. The heart is deceitful above all things, and it is extremely sick. Who can understand it fully and knows its secret motive? I, the Lord, search and examine the mind. I test the heart to give to each man according to his ways, according to the results of his deed. Bwana alibariki neno lake. Katika ujumbe huu wa leo, nataka tuangalie jinsi mioyo yetu ilivyo, ama ni jinsi gani moyo wako unakuongoza katika vitu ambavyo unavitaka ama vitu ambavyo unavitamani. When you follow your heart, at some points, kuna wakati mwingine inaweza kukuongoza mbali na mapenzi ya Mungu, ama inaweza kukuelekeza kinyume na matarajio ya Mungu ama jinsi Mungu anakusudia. Kwa sababu jinsi neno linasema ni ya kwamba moyo wa mwanadamu uko na udanganyifu. Udanganyifu huu unaonekanaje ama unatokea vipi? Kuna desires ambazo wakati mwingine huwa tunakuwa nazo katika mioyo yetu. Na unaweza pata tunatamani kile ambacho si mapenzi ya Mungu. Ama unaweza pata tunaweza kuweka mambo katika moyo na hata mtu mwingine nje akose kujua ama akose kufahamu, lakini jinsi tumeiweka ndani ya moyo, Mungu peke yake ndiye anajua. Na anasema kwamba huwa anaangalia moyo mwanadamu, anatazama ndani ya moyo mwanadamu. Unaweza kuwa katikati ya watu ama jinsi tumekaa hapa kanisani, na kuna mambo unayafanya katika moyo wako ambapo hakuna mtu anajua isipokuwa Mungu. Lakini asubuhi ya leo neno linatukumbusha kwamba licha kwamba katika mioyo yetu tunaweza tukafanya vitu, pengine iwe ni vitu vibaya ama vitu vizuri, ama ikuwe ni mambo tumejaza hata ni machukizo na ni mambo ambayo tumeweka hata dhambi za sirini ambazo hakuna mtu mwingine anajua. Unaifanya hata wakati mtu mwingine hawezi kuona, na unaifanya wakati wa giza kama umejificha. Asubuhi ya leo neno linatukumbusha nini? Ya kwamba yeye Bwana anasema, I the Lord searches the heart, even to give every man according to his deeds. Anaangalia jinsi moyo wako ulivyo, anaangalia ndani ya wako nini. Kuna jambo unaweza fanya, lakini behind that ni nini unatarajia, ama ni nini unakusudia, ama lengo lako ni nini? Ikiwa ni lengo ambalo si nzuri, Bwana mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema kwamba ati anaangalia moyo wa mwanadamu na anaweza kumlipa kila mwanadamu sawia na kile amekifanya. Hata kama umekifanya katika siri, Bwana anasema ya kwamba anaangalia na analipa. Inawezekana hata leo hii pengine mahali uko ama mahali umefika ama kiwango chako cha maisha, ni Bwana aliangalia moyo na akasema ya kwamba kwa sababu ya hiki na hiki ulifanya, naona ya kwamba unastahili kuwa hapa. Wapendwa, ndani ya mioyo yetu wacha tuifanye ikawe ni hazina bora, kwa sababu neno linasema kwamba basi na tulinde mioyo yetu, kwa sababu ndio inayotoka chemichemi ya uzima. Huo moyo wako kama haujaulinda na ukakosa chemichemi ya uzima, ukajaa na maovu, ukajawa na chuki na machukizo mbele ya Bwana, yeye Bwana anasema anaweza katazama huo moyo katika siri pasipo mtu kujua, na akaamua ya kwamba wacha nimlipe huyu kama jinsi moyo wake ulivyo. Watu wanaweza angalia washinde, kwa nini maisha yako inaenda hivi? Kwa nini mwelekeo wako unaenda hivi? Na hata pengine mchungaji anasimama na kuombea, anasema ningetamani Mungu akusongeshe hapa. Lakini ndani ya moyo Mungu anaangalia moyo na anasema ya kwamba licha kwamba umeombewa usonge katika kiwango hiki, moyo wako kile ambacho umekiweka kinafanya ukae mahali uliko.
Kwa sababu kama moyo, Mungu mwenyewe atachunguza moyo na akulipe kama jinsi moyo wako ulivyo, inamaanisha hakuna chochote kinaweza badilisha, kwa sababu ni yeye Mungu amesema na ni kile ambacho atakifanya. Nataka tuweze kumtazama mtumishi mmoja wa Mungu katika Biblia, alikuwa anaitwa Daudi. Kama unaandika, tuandike tu Samueli wa pili mlango wa 11. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, tuko na habari yake, ambaye kwa wakati mmoja naye moyo wake ukiwa umejaa udanganyifu, aliweza kuyapanga mambo kadhaa na akaweza kuyafanya, naye kama mwanadamu akaona amefaulu kama yeye. Lakini Bwana katika siri aliweza kuona na akawa amechukizwa na haya matendo ambayo ameyafanya, na akasema sasa nitakulipa kulingana na hiyo matendo ambayo umefanya. As we know, the Bible says that David was a man after God's heart. But even though moyo wake ulimpenda Mungu sana na ulikuwa zaidi ya Mungu, aliweza kuongozwa na moyo wake. Jinsi Biblia inasema ya kwamba moyo ni mdanganyifu, aliweza kudanganywa na moyo wake na akaweza kukaa. Biblia inasema ya kwamba siku moja wakati wanajeshi walikuwa wameenda kupigana vita wakiongozwa na mkuu wake ambaye alikuwa ni Joab, mfalme akiwa ametulia akapanda juu ya nyumba tu, akaweza kutulia na kuangalia jinsi kulivyo. Macho yake yaliweza kumwelekeza mahali ambapo kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anaoga. Na alipoangalia alitazama. Yaani ukiangalia jinsi aliweza kukagua hayo mambo, kuna steps tatu ambayo aliweza kuchukua. Ya kwanza aliweza kuangalia. David looked at that woman. Na si at a glance, yani unajua kuna kuangalia alafu unaondoa macho. Si kwamba aliangalia akaondoa macho. Aliangalia kisha akaendelea kuangalia. Baada ya kuangalia kile ambacho alifikiria mara ya mwisho, alitaka kujua huyu mwanamke ni nani. So David inquired about that woman. Akawatuma watumishi wake waende watafute huyo mwanamke ni nani, na akaletewa habari. Baadaye alipoletewa habari, aliamua kumchukua. Aliamua kumchukua na akakaa naye katika mwili, na yeye akaona kama mfalme na jinsi alivyo katika hiyo kiti cha ufalme ameweza, yani anaona uwezo wa kupata kile ambacho moyo wake unataka, na kweli aliweza kupata. Kwa hivyo baada ya matendo hayo aliyoyafanya, yule mwanamke alipoenda, alikuwa anaitwa Bathsheba, akatumanisha habari kwamba mwambie mfalme kwamba niko mjamzito. Na mfalme alipoambiwa hayo, aliweza kufikiria zaidi. Hakuweza kufikiria kwamba anaweza kutubu kwa sababu ya kile alifanya, lakini moyo wake ukajawa na udanganyifu na ukamdanganya zaidi, ili atengeneze mbinu ya kufunikia hiyo dhambi. Akaanza kupanga a cover up. Akaamua kwamba amuite mume wake ambaye alikuwa anaitwa Uria kutoka katika vita akuje, ili atakapokuja wakaongea habari za vita, kukoaje, kumeendelea aje, na akamwambia kwamba nimekupa ruhusa uende nyumbani kwako. Hii ruhusa ambayo alikuwa anapatiwa, hakuwa anapatiwa hiyo ruhusa ili yani apumzishwe katika vita ambayo alikuwa anapigana. Hapana, ilikuwa ni mbinu ya kutafuta ujanja ionekane kwamba ni yeye alikuja nyumbani na ndio pengine ndio maana mke wake ni mjamzito, yani mtoto aonekane kwamba ni wake. Lakini Biblia inasema ya kwamba Uria, he had integrity. Yani akajiambia katika moyo wake, siwezi kwenda nyumbani kwangu ni kule na nilale na wenzangu, bwana wangu wanapigana katika vita, hiyo ni jukumu langu, siwezi enda. Na akasema kwamba hata kama sitarudi katika vita, alimwambia enda alale nyumbani. Hakuenda, alienda akatulia pamoja na wafanyikazi wake. Kwa hivyo Daudi alipochunguza akajua kwamba hakuenda nyumbani, akaona hiyo plan haijaweza. So the next thing alifikiria ni kwamba akamuita tena, akamwambia kwani haukuenda? Akampa hiyo jibu, akamwambia singeweza kwenda kwa sababu ya wengine wako katika vita, nami siwezi kuenda kinyume na hiyo. Kwa hivyo akamwekea sherehe Na akampatia kinywaji. Alikuwa anatarajia kwamba atampa pombe alewe, ajisahau na aende nyumbani kwake. Bali ilikuwa bado ni kinyume. Yaani kuna mtu anaweza jifanya mzuri, kuna kitu anakupatia. Lakini si ati kwamba alikuwa anampatia kwa sababu alikuwa anataka ni kweli ya kule. Hapana. Bado kuna kitu anatarajia. Naye Mungu akiwa katika kiti cha enzi amenyamaza na anaangalia jinsi Mungu tu anapanga mambo, anafanya dhambi na anakusudia venye ataweza kuiondoa. Kwa hivyo alipokunywa bado Uria kwenda nyumbani. Kwa hivyo mfalme akaona kwamba mipango yake haijafaulu. Kwa hivyo akafikiria ni nini atafanya. Kwa hivyo kulipokucha akaandika barua, na Uria ndiye aliyepewa hiyo barua ampelekee Joabu ambaye alikuwa ndiye anaongoza katika majeshi. Uria alibeba barua ambayo ilikuwa iko na ujumbe wa kumaliza maisha yake, lakini hakuwa anajua, na akamfikishia ule mkuu wao. Kwa hivyo aliposoma alielekezwa vizuri, wakifika katika vita ambao kumejaa majeshi, waingie kupigana, alafu wa retreat, they go back ili wamwache auawe. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Na ilipofanyika, mfalme akajua basi nimeshapanga mambo yangu na imetoshea. Kwa hivyo wakati alikufa akaletewa habari, they mourned. Lakini Daudi alijua ni nini amekifanya, na ni kwa sababu ya dhambi ambayo aliifanya hiyo moja, na akajaribu jinsi moyo wake uliweza kumdanganya, akajaribu kwa kiwango alichoweza, na akaona kwamba amefaulu. Biblia inasema ati alimchukua Bathsheba, yani, na akaonekana kwa macho ya watu kama ni mfalme ambaye amejawa na huruma, kwa sababu alimchukua akasema atakuwa mke wake, yani ni kama kumfariji na mke wake, lakini ilikuwa ni mipango imefanyika pale nyuma. Sasa tukitoka kwa hiyo habari ya Daudi, tunakuja kuangalia mtazamo wa Mungu, jinsi Mungu alivyokuwa anaangalia haya mambo yote ambayo Daudi anafanya, na Mungu amenyamaza. Hakuweza kuzuia hata kifo cha Uria. Mungu alikuwa amenyamaza na ameangalia. Na alipofanya Daudi akamaliza, sasa ikawa ni wakati wa Mungu kuja kuzungumzia yale ambayo yamefanyika. Nataka tusome hapo. Wakati Mungu alimtuma mtumishi wake amletee habari ya kuonyesha kwamba ameghadhabika na kile ambacho amefanya. Samueli wa pili mlango wa 12. God sees everything. He knows the secret place. Hakuna shimo unaweza kujificha ambayo Mungu hajui. Hakuna kitu unaweza kukipanga kibaya Mungu akose kukijua. Hata kama umejaa hypocrisy ndani yako na unakaa na mtu ili ummalize, God sees. Aya, tuendelee. And the Lord sent Nathan the prophet to David. He came and said to him, there were two men in a city, one rich and the other poor. The rich man had a very large number of flocks and herds, but the poor man had nothing but one little ewe lamb, which he had purchased and nourished. And it grew up together with him and his children. It ate his food, drank from its cup, it lay in his arms, and was like a daughter to him. Now a traveler visitor came to the rich man, and to avoid taking one from his own flock or herd to prepare a meal for the traveler who had come to him, he took the poor man's lamb and prepared it for his guest. Then David's anger burned intensely against the man, and he said to Nathan, "As the Lord lives, the man who had done this deserves to die. He shall make restitution for the ewe lamb 4 times as much as the lamb was worth, because he did this thing and had no compassion." Wacha tusimamie hapo, tutaendelea 7. Sasa tunaangalia jinsi Mungu alivyoangalia haya mambo Daudi amefanya, na the Bible says that God was displeased by the actions of David. Na akamtuma mtumishi wake, na akakuja, na hata hakuanza kumwambia kwamba ni wewe, alikuja na parable na akampea story vizuri kwamba kulikuwa na tajiri na maskini. Tajiri akatembelewa na wageni, na badala ya kuchukua mifugo wake akachukua ule mfugo mmoja ambaye alikuwa ule mtu maskini. Daudi aliposikia hiyo habari, yani ni kama Mungu alikuwa anataka apatiwe hiyo parable, alafu yeye kama jinsi alivyo na Moyo wake ulivyo, aweze kujaji pasipo kujua kwamba ni yeye mwenye makosa hiyo. Ati kwanza alijawa na hasira, yani alikasirika sana. Akakasirika juu ya hiyo habari. Na akasema huyo mtu anafaa hata alipe 4. Alichukua moja, basi anafaa peane 4. Na hata akishapeana hiyo 4 bado anafaa auliwe. The judgment was too harsh. Hakuwa anajua kwamba hata ni yake. Lakini Nathan akiendelea alimwambia kwamba yule mtu ambaye tunamzungumzia ni wewe. Daudi hakuwa na maneno ya kusema, kwa sababu hiyo judgment ambayo alipeana angeangalia kwamba ni yeye amefanya hiyo. Yaani kama ni yeye angepewa hiyo judgment. Alinyamaza na akaenda kutubu. Wakati mwingine unaweza angalia makosa ya mwingine, uone hiyo makosa kwamba inafaa ghadhabu kali. Na hebu nikuulize, na ingekuwa ni wewe umefanya hiyo makosa, unaona Daudi hakuwa na sauti. Aliposikia kwamba ni yeye, si angerudia hiyo maneno? Angesema hapana, arudishe mke na hata auliwe kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Lakini aliposikia kwamba imegeuka kwamba ni yeye, aliona ni afadhali ya tubu, kwa sababu hiyo ghadhabu ni kali sana. Wakati mwingine unapoangalia mwenzako kuna kitu amefanya, usikuwe mara mingi mwepesi wa kuweka hukumu na kusema ya kwamba huyu angefanyikiwa na hii ama hii ingempata kwa sababu ya hii amekifanya. Unapofikiria hivyo kwa mwenzako, jiulize, na mimi ningekuwa katika hicho kiatu kwamba ni mimi nimefanya, je, ningetamani hiyo inipate? Unaweza kuwa wewe ni mzazi, unaangalia watoto wa wenzako, unaona wanafanya vitu mbaya na unasema huyu anafaa tu, hata anafaa apelekwe jela, huyu afungwe. Hebu nikuulize, kwa sababu wewe ni mzazi na umezaa wako, angefanya hiyo makosa ungemuitia askari? Hawezi. Kwa nini? Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, na mara mingi kila kitu unachokipata inakuwa ni kibinafsi, kwamba ni wewe tu. Daudi kama hiyo story angepewa na angejulishwa kwamba ni yeye, angetoa hiyo hukumu, kwa sababu aliipeana pasipo kujua ni yake. Wanasemanga, kuna msemo inasema kwamba mkuki kwa nguruwe, si ndio? Yaani unapodunga nguruwe na mshale ama niyo mkuki inakuwa ni mzuri, lakini kwa binadamu ni uchungu. Hiyo inamaanisha wewe kile unataka huyo mwenzako afanyiwe, so ujiulize, hiyo mkuki ingekuwa inakudunga wewe, ungesema ni ama ungekifanya nini? Tunapofikiria habari ya Daudi, nataka tufikirie jinsi mioyo yetu ilivyo. Nataka uangalie ndani ya moyo wako, tuseme leo Mungu akaamua aseme ninafungua kitabu cha moyo wako, tusome one by one. Kile kimeandikika, kile kimewekwa na kile unafikiria kesho unapanga nini. Tuko katika nyakati ambazo ni mbaya. Kuna watumishi wameweka vipao mbele maisha yao na utajiri na kutumia watu. They are using the source of people so that they can get rich. Pasipo kujiuliza kwamba unapomaliza mwenzako ili wewe ujinufaishe ama ukue kwamba wewe ni bora zaidi ama maisha yako inawiri, uendeshe gari nzuri, ujenge nyumba nzuri. Ikigeuka iwe ni kwako, itakuwa vipi? Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo Daudi alifanya hapa tokea alipoanza kuifanya dhambi mpaka alipomaliza. Dhambi ya kwanza ambayo alifanya inaitwa the lust. Alipomwangalia yule mwanamke aliingiwa na hiyo dhambi inaitwa the lust. Baada ya hiyo kuingia, akafikiria jinsi atakavyoondoa ama ajiondoe. Blood murder. Yaani akaua mtu ambaye hakuwa anafaa kufa kwa wakati huo. Tunafaa kutembea katika kiroho, kwa sababu kuna vitu zingine zinakupatanga ni kwa sababu tu haukuwa kiroho, lakini ilishapangwa, ni kwamba haukujua ikakupata. Hii kifo ilipata Uria pasipo kujua ama pasipo kupanga. Na baada ya kumuua akaweka dhambi ambayo inaitwa hypocrisy, kwamba mbele ya macho ya watu alipomchukua Bathsheba ilionekana kwamba ni mfalme ambaye anajali, anataka Yani kumuondolea the grief, amulete karibu, amweke kama mke wake. Lakini hiyo haikuwa ndio plan. Alijua vizuri ndani ya moyo wake kile alichokifanya na kile ambacho alikuwa amekusudia. Na kwa sababu ya hiyo, Mungu aliweza kuachilia ghadhabu kwa nyumba ya Daudi. Kwa sababu ya hiyo makosa, Mungu aliweza kuachilia pigo kwa maisha yake na kwa nyumba yake, si kwake peke yake, mpaka kwa uzao. Mungu alisema kwamba yani the sword haitawahi ondoka katika nyumba yake. Kwa sababu ya ile sword ambayo ilisababisha ikamuua Uria, alisema kwamba katika nyumba yake hakutakosekana vita. Na akasema kwamba yule mtoto ambaye alikuwa azaliwe kwa sababu ya hiyo tamaa, huyo mtoto hataishi. God struck that child. Yani alimpiga huyo mtoto na kumuondoa. Na Mungu akasema kwamba kwa sababu Daudi ulifanya uovu kwa kujificha na ukanikosea mimi, kwa hivyo katika nyumba yako watu wako watafanya uovu katika wazi, watu wakitazama. Na ni kweli mambo yalifanyika katika nyumba ya Daudi. Nitamalizia na kusema hivi ya kwamba Mungu anajua mwanadamu. Wewe unaweza kosa kujua mtu umekaa karibu naye, hata unaweza kukosa kujua your spouse, ama unaweza kukosa kujua mtoto wako, lakini Mungu anajua moyo wa kila mwanadamu. Na anasema ya kwamba hakuna matendo inaweza ikapita katika kiti chake cha enzi pasipo na kulipisha, kwa sababu yeye ni just. Hiyo matendo unapoifanya, yeye anawachilia sawa sawa na kile umefanya, anawachilia ghadhabu. Yaani anakulipa sawa na venye umefanya. Leo yani Mungu anatukumbusha. Unaona vile moyo wako jinsi umeiweka, kuwa wazi. Yaani hata ukienda mbele za Mungu, usiende kuomba ukiwa umembeba mtu. Enda mbele za Mungu ukiwa wazi. Ukiwa umegombana na mtu, mwambie nisamehe, wacha tukae na amani, kwa sababu Mungu anapenda tukae na amani. Na kwa sababu tunatembea katika hii safari ya kwenda mbinguni, naomba tukae na amani. Na ukienda mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe kwa sababu nilimkwaza huyu. Openness before God. Kwa sababu hata ufiche katika kiasi gani ama katika kiwango gani, Mungu anaona. Na atakulipa tu sawa na kile ambacho kimejaa ndani ya moyo wako. Bwana wa amani aweze kuwabariki kwa sababu ya asubuhi ya neno hili la asubuhi ya leo. Jinsi inavyofanya kazi ndani ya moyo wako, na mimi Mungu naomba ya kwamba ikanifanyie kazi katika jina la Yesu Kristo.